Na igizo letu linahusu madhara ya utovu wa nidhamu na uhusishaji wa kutumia madawa ya kulevya kwa wanafunzi.
Good morning, madam.
Morning, my students. How are you?
We are fine.
Yes, I see that you are fine. Okay, put in your bags and come out to clean the environment, okay?
Okay.
Rudi tukute ugali. Watoto hamna adabu nyie, na hakuna ugali leo. Nendeni shule, mtachelewa.
Sawa. Haya, salimia.
Madam, shikamoo.
Salimia. Marhaba. Weka begi haraka ndani na ufanye usafi. Hakuna kufanya usafi hapa. Haya, tap.
Baridi.
Good morning, madam.
Morning, how are you?
We are fine.
Catch it for me. Catch it for me, please. None of my business. Oh, go out, go out. I can't teach you a student like you. Go out, Kitilu.
Madam, I can't
I say go out, Kitilu.
Madam,
I'll beat you until our ancestors come here to help you. I said go out, Kitilu.
Madam, I can't go outside.
Why you can't?
None of your business.
None of my business.
Yeah.
Sitting down, you others. Come here, Kitilu. Come here. Kneel down. Kneel down. Is literature best unit of life?
No, madam.
Okay, Mwangaza.
Literature refers to the work of art expressed in words using language creatively to refer to social realities.
Yes, that is literature. Literature is all about we done in our society, in our environment. Even I use literature since I speak in language, okay?
Yes.
Okay, today it's enough for you. But Kitwilu, you will explain to me what are you sitting down while your fellow are greeting me? Okay. Right. You are so harsh today, Kitwilu. Why are you doing this, Kitwilu? Why are you? Why are you? Why are you doing this, Kitwilu? Now you're changing your behavior, Kitwilu. Okay, let's continue. Also, we have key terms in defining literature. I give you that keys as a homework. When you go at home, discuss with your brothers and sisters about key terms in defining literature. Today is enough for you. Thank you.
Ah, Nyukama. Ah, Nyukama vipi? Vipi? Ani hapa hapa, ani hapa. Ani ukipuliza si ukinini, yani nguvu juu juu, au sio?
Kabisa.
Haya wanangu, hawa wanangu bye, au sio?
Ose wenyewe kama sinaenda kwenda mwenyewe au ile tukupeleke. Nenda mwenyewe. Eh? Nenda mwenyewe. Baridi. Sema kwa teke hapo wenyewe.
Wanangu kweli au vipi?
Zangu za mchezo, umeelewa? Hapo wenyewe vyombo viko wapi sasa? Vyombo vipo kule na nimeshasema leo hakuna kula. Mtoto hamna adabu nyie. Haya, haraka poteeni machoni mwangu.
Mama basi tumechoka.
Ah! Wewe tena wewe upotolewa na baba wewe. Haya, ondoka hapa.
Ni mkubwa inakuwaje sasa?
Nyie watoto nyie, naomba muondoke shuleni. Mmeshaanza kunichefua eh.
Kuhusu hela je?
Kwanza ndio mmevaaje hivyo? Haya, vueni hayo masuta yenu ya kipumbavu. Vua.
Ah, kuna baridi bwana.
Wewe ndio masuta ya shule, si mwanunulie masuta ya shule nyie. Hebu msichefue nyie watoto. Vueni haraka.
Hizi hapa nguo za kufanya mazoezi, madam.
Mazoezi ya nini? Ndio maana nawaambia hivi.
Ah, mama mtoto unazingua bwana. Ah,
Nyie watoto msipande kichwani. Nishawaambia. Baba zenu wenyewe hawaeleweki. Na manguo msichanganye.
Ah, mama sikia, si ndo tuvui ndo tunaondoka hivi. Kwa heri.
Homework. Oh, it's too tough to teach a student like that. Okay, let's continue. Where is my homework I give you yesterday?
This one, madam.
Okay. Yes.
Kwa nini sasa
Sielewi, yani mshahara wenyewe hata utoshi, kazi nafanya, nishachoka.
Ndio hivyo tu tufanye, ndio kazi ya serikali ilivyo hiyo.
Jamani, wewe angalia.
Si Kiswahili wewe?
Ndio.
Mungu wangu. Alafu unavuta, usio unavuta si bangi.
Wewe ule huu muda wenzao wako shule. Hebu ngoja, hebu chukua picha kwanza. Huu muda wenzao wako darasani wanakuaje huku?
Si twende kwanza shuleni kwanza.
Twende, twende, twende. Odi madam.
Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole na kazi.
Asante sana.
Tunakuomba mara moja madam.
Sawa sawa. Mmalizie hizo kazi nilizo hapa, mmalize.
Tatizo gani hilo?
Tatizo langu ni wanafunzi wangu madam. Darasani nimebaki na wanafunzi yaani wanahesabika. Kila siku wanapungua wawili, watatu, hivyo hivyo hivyo. Sasa hivi ni wachache na shindwa kueleza, naona hata aibu. Naona aibu. Nimetumiwa picha hapa na wazazi, wamewakuta wanavuta bangi.
Bangi?
Nishakutumia, tazama kwenye WhatsApp yako. Utaona kitu ile karibia karibia karibia. Hana hati, yaani ni hatari madam. Naomba ushughulike nao madam. Yaani naomba ushughulike nao.
Hello polisi.
Halo.
Mimi ni mwalimu wa sekondari wa Malengo. Nina tatizo.
Naam, naam.
Ningependa kuambia kwamba wanafunzi wa shule yangu wamekuwa wamejihusisha na tabia mbovu za kuvuta bangi.
Unaweza ukanieleza hizo tabia zimeanza lini?
Imekuwa kama recent sana. Kila siku idadi inakuwa kubwa. Wamekuwa kama wanafunzi 6 hivi.
Sawa, nipe muda, kesho naweza nikalifuatilia. Na wanafanya vitendo hivyo kwa maeneo gani?
Kwa mbonde kwa nyuma hivi.
Sawa, kesho nitalifuatilia hilo jambo.
Sawa.
Hamna, kidogo tu.
Na mbona unayumba hivi? Na macho mekundu kanya za masalo vipi kwani?
Hamna.
Mwanangu, dunia imeharibika sasa hivi. Kuwa makini, usije kaanza kufuatana na watu wabaya. Nitakunyonyoa kama kuku.
Asante sana mama.
Ulichoambiwa na kudiscuss, mbona unayumba yumba macho mekundu vipi sasa?
Nasikia usingizi.
Nasikia usingizi?
Wewe acha tu, usiniulize maswali mengi.
Acha bana, wale sio marafiki wazuri.
Poa.
Ehe, homework ya jana. Haya, leta nisaishe. Pictures.
Hey, nyie vijana. Piga magoti wote, piga magoti, piga magoti.
The first one.
Help to educate.
Yes.
Mnafanya vitendo gani hapa?
Help to entertain.
Yes.
Nyie mnafanya nini?
All of those you done are literature and their function.
Tuambie mnafanya nini?
Tuna discuss.
You done well, my students. You done well.
Pumbavu. Sisi mnakaa mnavuta bangi hapa.
Kwani uone mna discuss hapa?
Wewe nyie vipi, mbona mnatuzingua? Tupo kwenye hela zetu au si?
Kata steam.
Ah, vipi nyie?
Naona mnaongea.
Madam, hao ndio wanafunzi wako?
Mimi nitoke nje. Nyinyi muendelee kusoma.
Tumewakuta maeneo uliotuambia kwamba walikuwa wanavuta bangi kabisa.
Sitaki mbadilike mabinti zangu, sawa? Sasa.
Ndio wenyewe kabisa.
Na hili jambazi ndio lilikuwa linawauzia hivyo vitu.
Asante sana polisi.
Kwa sisi tunaomba tuende nayo.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Nyi watoto mmekuwaje? Ndio nini hivi? Eh?
Oh, Mungu wangu. Mwangaza binti yangu. Umekuwaje Mwangaza jamani?
Ndio nini?
Hebu angalia madam. Hadi sura inabadilika madam jamani.
Yaani wamekutwa wanavuta bangi.
Mungu wangu. Imekuwaje jamani?
Sio nikuulize, sio niulize mimi, nikuulize wewe, imekuwaje?
Jamani mwalimu, Mungu wangu. Wewe mtoto utaniua wewe. Imekuwaje?
Mimi sielewi mama, mimi niko na discuss na shangaa polisi, hata sijui.
Mungu wangu nitakufa mimi mwaka huu. Jamani mwalimu, imekuwaje sasa?
Mimi kwa kweli hii tabia niliyoiona hapa sitaweza mpaka bodi ya shule iamue.
Ukitaka kuamini watoto wanatuzalisha, mwangalie Mabonde, mwangalie baba. Hawafanani kabisa. Huyu mtoto analelewa na nani huyu?
Hawa ndio watoto wanaotuzalisha sisi.
Anazalisha baba yake huyu mtoto.
Jamani,
Baba Mabonde, hatuna msamaha. Beba mwanao safari.
Mpaka bodi ya shule itapoamua wanafunzi wote na watoto wengine. Naomba wachukue wazazi, chukueni.
Saidie jamani.
Sitaweza, naomba wachukue nao jamani, sifanye haraka, wataniharibia watoto.
Yaani mimi nakupa hela ya shule.